Maneno hayo. Nilijua tu Mama Hasani hawezi kujitoa kiasi hicho.
We, nilificha.
Kajitoa, kujitoa kajitoa.
Nimeificha na hawezi kupaona, maana hata mwanangu mwenyewe anaweza akachukua akaenda kuchukulia mkopo, na huyu bibi anaweza kaiba akaenda kuchukulia mkopo.
Hapa leo ndo nasema ukweli. Achana na mambo asikwambie sana ukaongea vitu vingi.
Kwa hiyo
Kumbe unafahamu matukio yao.
kibanda changu kikauzwa, nitaenda kulala wapi?
E bana, walioko mbele yako ni Mama Hasani na Ratifa. Hawa hatujui bana, hatutaki kuwachonganisha bana. Tukiongea sana tuonekane sisi tunawachonganisha bana. Mama Hasani, safi, uko poa?
Shwari kama kawaida yangu.
Ratifa vipi?
Poa.
Upo na
Mkwe wangu
mtu wako wa karibu sana sasa hivi?
sana wa uchungu yani.
Funge mchana.
Wa ubani.
Ni kweli Mama Hasani, haya yako sawa kabisa.
Si ndio katamka yeye jamani? Ni ukweli.
Unamwamini mwamini lakini
Sasa simuamini vipi?
Yaani hapa tutaaminiana tu hivi.
ila hivyo hivyo, maana unaposema tutaaminiana hivi maana yake inaonyesha hauna imani sana na Latifa.
Wewe ndo unayemchonganisha, unamfanya mama watu anashindwa vitu vya kujibu. Eti mamito.
Eh.
Niambie mamilo.
Nipo nimejaa.
Mama Hasani.
Asiyeishiwa mjini.
Mama Hasani, lakini unamkumbuka Latifa? Hatutaki kuwachonganisha jamani. Tujaribu kuvuta kapicha ka nyuma, imekuwa kwaje mpaka leo mmekaa pamoja hivi Mama Hasani?
Si mkwe wangu. Sikazana mwanangu. Kwa nisikae naye.
Lakini tunakumbuka matukio ya nyuma. Matukio ya nyuma na kinachoendelea sasa hizi ni vitu viwili tofauti.
Nimemsamehe, yote yamepita. Tumekaa tumeyazungumza kama watu wazima. Ye mtu mzima na mimi mtu mzima, sio mtoto useme ni mtoto sana, hapana. Tumeyazungumza, ameisha. Niko na mkwe wangu, shida iko wapi?
Alafu
Na nimewafunga watu midomo
licha hivyo, binadamu tunaambiwa hivi, binadamu mwenzio hataki kukosea, msamehe 7
Kina nani tena hao?
mara 70.
mara 70. Kwa hiyo mimi ni mkwewe. Licha ya hivyo, yani pambe mpaka pambe tena, tunapendana.
Shostito wangu.
Kwa hiyo hatutaki tuchonganishwe.
Sana. Wawili wakipendana, adui ana nafasi.
Adui ana nafasi, mbona mtaumwa sana nyie wabaya wa nafsi.
Bana wewe mtazamaji.
Upo babu?
Bana mtazamaji, kinachoendelea hapa unaweza ukajua ni watu fulani hivi wa taarabu, ila kumbe ni mtu na mama mkwe wake bana.
Yaani sisi ndo tumependana.
Walikuwa na ugomvi, walikuwa hawapatani, walikuwa ni watu ambao hawezi kupika chungu kimoja.
Wanakwambia huyu hapa huyu
Ehe.
Lakini leo angalia kinachoendelea hapo.
nampenda, huyu hapa huyu ananipenda.
Huyu hapa huyu nampenda.
Lakini Mama Hasani, mbona kama huna imani hivi hata jinsi unavyomwangalia?
Waambie hivi, sijarogwa ndugu yenu, mapenzi ninayopitia.
Au mtazamaji, sisi tunaona vibaya?
Hamna shida, timbuli.
Hajarogwa, ni akili yake.
Sijalogwa, sijalogwa.
Mama Hasani inaonyesha kabisa jinsi unavyomwangalia, yani kama vile hauna imani fulani hivi na
Hauna imani,
Wewe kaka
unaona jinsi
anataka uchonganishi.
wewe.
Hatupati.
Hatuzichapi. No. Usije ukadhani tutazichapa. Waka tumependana.
Huyu.
Huyu huyu.
Huyu kafanyaje?
No.
Mama Hasani, kwanza hebu tuambie ilitokea vipi mpaka ukamwamini Latifa, mpaka ukamruhusu ukamkabidhi nyumba, na kwa kweli umekuta nyumba iko salama kweli?
Iko salama tena shwari kabisa.
Mba
Ulimwamini mwamini vipi labda?
Sasa nisimwamini kamzalia mwanangu.
nimeipangilia. Kwa nini? Kwa sababu mimi sio mara yangu ya kwanza kukaa hapa.
Na wali na hapa.
Sio mara yangu ya kwanza.
Kwa
Mimi hapa ni kwetu, ila tukulikuwa kuna tofauti ndio ikawa hivyo, lakini hapa ni kwetu.
Na atabeba hii nyumba ataipeleka wapi?
Wapi? Kama sio uchonganishi.
Yani hati ya nyumba ni nyumba tayari.
Wewe mbona wewe mnafiki sana wewe na wewe kaka.
Hata kama
Hati ya nyumba, hati yangu niliificha kiukweli. Siwezi
licha hata hivyo, wewe unawezaje kwa mwanae mwenyewe hajampa.
hata mwanangu mwenyewe siwezi kumpa hati yangu ya
Kwenda
Kwa hiyo
nyumba.
kuificha sana tu.
kumbe mama
Shogangu nyie naogopa.
Bana mtazamaji, umesikia hayo maneno hayo? Nilijua tu Mama Hasani hawezi kujitoa kiasi hicho.
We, nilificha.
Kajitoa, kujitoa kajitoa.
Nimeificha na hawezi kupaona, maana hata mwanangu mwenyewe anaweza akachukua akaenda kuchukulia mkopo, na huyu bibi anaweza kaiba akaenda kuchukulia mkopo.
Hapa leo ndo nasema ukweli. Achana na mambo asikwambie sana ukaongea vitu vingi.
Kwa hiyo
Kumbe unafahamu matukio yao.
kibanda changu kikauzwa, nitaenda kulala wapi?
Ni Mchaga huyu, hajakaa kizembe.
Lakini Mama Hasani, anyway, Mama Hasani kipindi umefika, labda cha kwanza umeangalia ulikuta hati yako ipo salama?
Ndo cha kwanza.
Jamani.
Kalipokea begi nikaenda kupiga chabo.
Achana na mambo yote bwana, naona chochola au unaongea ukweli.
Ipo?
Ipo.
Yenyewe original au ni copy?
Mkopi original. Nini shoga yangu na
Ah, umeshachanganya na wewe.
Lakini bana mtazamaji, sisi hatuna amani sana bana.
uzana kuchanganya vitu.
Unaongea na mbele za watu vitu vyetu vya
Basi basi na wewe piga basi tano. Ah, hiyo tano mimi sijaipenda, piga vizuri hapo.
Bana mtazamaji bana,
Unanijua balala, nitakununulia siku nzima.
sisi tunaendelea kuchunguza.
Hapo utahangaika.
Waya nuna, ila ugali upike.
Siku nzima.
Utanuna ugali utapika.
Mama Hasani, tunajua Ratifa kuna kipindi alikuwa analalamika kwamba haumhudumii bana. Huu muda uliokuwa umemwacha kipindi hiki na ni muda mrefu kidogo umeondoka hapa nyumbani. Vipi kuhusu matumizi? Alikuwa anajihangaikia mwenyewe, anajihudumia au wewe ndio ulikuwa bado mhudumu mkuu hata kama upo huko katika shughuli zako?
Jamani.
Kwani
Naomba nimjibie hili swali. Niliachiwa kiroba cha unga, niliachiwa mchele kilo 15, sina ulaji wa hivyo, niliachiwa mafuta ya kula kidumu cha lita 5, niliachiwa
I say,
mwambie
Kila kitu.
viberiti, chumvi, kila kitu. Naweza mimi mpaka vimebaki, mamangu kaja akavikuta.
sasa.
Hana umbambamba, tulikuwa tuna utofauti, ndio maana hata siku zile aliniachia shilingi 1000 ya nini?
Mwambie huyo.
Ya matumizi.
Lakini kusema ukweli nimeachiwa matumizi ya maana.
Lakini ulikataa bana, ulikataa ile hela.
Uongo.
Ulisema unaenda kuitupa.
Hebu waambie mwenzio mimi nimechoka leo nilikwenda.
Kwa hiyo kumbe kila kitu kilikuwa ndani safi.
Safi, hata ukitaka sasa hivi nikakufungulia friji nikuonyeshe mazagazaga kama yote.
Kwanza ile nyama ipo eh?
Na vipi vichenchi chenchi kidogo, vichenchi chenchi vilikuwa vina.
Ipo hiyo, ilibaki kidogo, sema nataka leo naondoka maini. Yaani nina vikichenji kama vyote hapo unavyoniona, maana hela yenyewe nilopewa.
Mhudumu mkuu ni huyu huyu Mama Hasani.
Hela yenyewe nilopewa hata kuitumia sijaitumia, maana niliachiwa vyakula.
Hivi wewe usu na kung'ang'ania unadhani anamng'ang'ania Hasani tu?
Yeye mwenyewe anaona hapa pana mla, pana mla, mla pati.
Anang'ang'ania na manjumati.
Kwa hiyo kumbe Ratifa kilichomleta hapa ni manjumati au unamaanisha nini?
Ah, huyu si mkwe wangu wewe, ale tu. Ale mpaka asali.
Ratifa, umesikia kauli ya mama mkwe wako?
Hasa hata kama ni wewe kule tayari ilifikiaje hatua napewa buku la matumizi. Huku la ipo. Nimejisogeza, nimejiongeza. Mambo yasiwe mengi.
Haki ya Mungu mimi nafurahi sana.
Kwa hiyo kumbe kilichokuleta huko ni chakula.
Nina.
Hata kama ni nla na mambo mengine.
Hata kama ukimkosa Hasani wewe kula kwanza.
Hata ni yeye tu hao wanamng'ang'ania sana, cha mng'ang'anie mpaka wampate.
Kwanza wanampata
Mimi niko kwa mimi sasa hivi hata Hasani sina hata mpango naye, niko na mpwe wangu.
wale wamng'ang'ania Hasani, wanataka kula manjumati.
Mna enjoy tu saizi. Lakini Mama Hasani ulikuwa unalalamika pia naye kuna kipindi bana haupati chochote. Vipi bana, hii siri ya haya mafanikio kumhudumia Ratifa alafu bado unajihudumia na wewe.
Sasa maisha sikuna kupanda na kushuka. Kuna kupanda na kushuka.
Maisha kupanda kushuka.
Saizi amepanda.
Alafu sisi ni wapambanaji.
Ma superwoman.
Kwa mambo safi safi.
Aha. Mambo safi sasa hivi. Tunanenepa mimi na mwanangu.
Na kweli tumekonda, afu ametukuta tuna matenge hapa sasa hizi, tutakuwa tungekuwa tushia kunywa chai, tumeoga, tumekaa tunamwangalia huyo Otomani.
Ratifa kweli amenenepa.
Na otomani.
Japokuwa sisi hatujanywa hata chai bana.
Tajijua wenyewe na shida zenu.
Tajijua wenyewe na shida zenu.
Hamjatutengea hata chai. Sisi ni ndugu zenu.
Aka malizeni umbea wenu, mkitaka chai mtapewa.
Sisi ni ndugu zenu bana.
Unaombea, unaambia hivi cha umbea kaja mpe chai na bakuli, akishamaliza hivi.
Chai nani? Utakunywa. Ah.
Mkipataka matatizo sisi ndo mnatupigia simu bana.
Wewe hujataka chai, chai ipo, kuna jamu ya kuchanganya kwenye mkate. Fanya kama unaona.
Yaani nimekuja navyo vyote.
Maliza hapo.
Mama Hasani ndo mhudumu huyo.
Sasa
Namhudumia mkuu wangu wanenepa.
kama zangu nakula.
Kweli kweli ni haki, ni haki hata.
Tena jisosomole, achana hivyo viswaswadu vina kazi ya kuja saa 12 asubuhi hawajapiga miswaki.
Ila ina raha yake. Mimi nina shida na mtu mamangu. Sina shida mamangu.
Hasani yupo, Hasani mwanao umemzaa wewe,
Kwamba una
Lakini
tena ukome, una uchungu naye, unaleta baranga zako wewe je Hasani, tena ukome, yani wewe mtoto anakuchukia wewe, tena anakuchukia vibaya mno.
uchungu naye kiasi hicho. Tena mchuki kupendwa raha.
Hii kauli Mama Hasani ilikuwa inarudi kwa Ratifa.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Nimekaa na huyo mwanangu miezi mingapi, mbona hata kutema mate au nikununulie udongo hata ndimu.
Sijakwambia. Afu unajua jana tangia ulivyorudi mama nikaona umechoka, sikutaka hata kuongea na wewe. Ndio maana hata leo asubuhi nilivyoamka nikamchukua ndoo nikaenda zangu kuchota maji.
Hey, halo, unalo.
Bwana nikuchekeshe.
Msimulie.
Yalojiri huku nyuma.
Aha.
Sisi hatutaki kumwambia chochote.
Huyu hujanipa.
Asa nani huyo nani Husna kaja na huyo mama Salama. Kwanza mama Salama picha inaanza ndo kamwaga hizo dawa.
Ndo amemwaga dawa.
Kwamba wewe si ndo nini nini si ndo nini nini haya.
Aha.
Nikajibizana nao pale vya kutosha.
Mhm.
Sasa kaja Husna.
Aha.
Husna kufika pale eti anasemaje? Ni mjamzito.
Ana ujauzito gani yule pale?
Ni mjamzito bwana mama Sala, mama
Nimechoka mwenzenu.
Ni mjamzito gani?
Hasani.
Eti mjamzito.
Ujauzito gani haujui ndimu?
Nimemwambia hiyo mimba labda iwe mgongoni.
Nakwambiaje, ujauzito gani haujui ndimu wala udongo wala kutematema mate.
Hawa kutema mate.
Bwana
Tena ishia hapo hapo, ujauzito upeleke huko uchochoroni.
Mimi nimemwambia huko kwanza, hata kama hiyo mimba sio ya Hasani.
Sio ya Hasani, ana mimba. Anataka kujileta tu hii.
Sisi tumezaa mafoto ya Hasani.
Ndio wale wanaweka matambara.
Lile pale jembe nimelipeleka skuli saa hizi lishaenda skuli.
Atakuja kuweka matambara tumboni.
Mwisho tu kujichosha kujitrendisha na
Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaiogopa mimba hiyo au hamwamini?
mavi kwa hiyo tukaogope tu mimba ya huyo nani Husna.
Mimba yake sikaitafuta huko chochoroni, sisi tutaiogopa nini?
Si yake mwenyewe, kwani anabeba na mtu.
Sasa
Na kama anajua ataileta hapa, mbona kashanoa?
kama kweli ni mjamzito
Tena mwanangu mbebe, mwanangu mimi.
Tunamfanya nyingine.
Latifa, mke mwenzio mjamzito bana.
Mbebe, mbebe.
Na kwani na mimi nimewajibuje? Mimi mwenyewe nimewajibu hivi.
Mbebe mimi.
Mnajuaje kama na mimi sina?
Ambebe tena, ye yuko wapi sasa? Haonekani mume wake.
Yupo atarudi.
Sisi tu ndo tunaojua mahali alipo. Kwa hiyo mimi ndo nina uwezo wa kuzaa na Hassan kuanzia leo na dakika saa yoyote na muda wowote.
Bana wewe. Ila hao wengine?
Hawana chance na wala siwezi kuwapa chance.
Mama Hasani, ruhusa ipo.
Ipo, nimemwambia mwenyewe.
Umemruhusu kabisa.
Amzalie tena mwanangu. Huyo ili
Nizeke kingine. Nikuzae mama yangu,
huyo anayesema ana mimba,
nikuzae Mary, Mary. Nakuzaa Mary sasa safari hii.
wala hata usijali.
Nakuzaa Mary.
Na
Nilimzaa baba mkwe, safari hii mama mkwe.
Bana wewe.
huyo mtoto huyo
Bana mtazamaji, kinachoendelea hapa.
atakuja kurisi.
Lakini sisi tunavyoona kwa macho yetu, sijui kama mtazamaji nao unaangalia hivi.
Mary mama mkwe wangu.
Sisi tunavyoona kama vile Mama Hasani ni mtu fulani hivi ambaye yaani imani ipo haipo.
Anataka kukuchonganisha.
Si wanafiki na wewe.
Mama Hasani bana, imani hauna.
Chana nao.
Anyway, tunaomba tukae na wewe sasa.
Angekuwa na amani angeniachia mjengo.
Wewe kama wewe tuongee na wewe mengi sana. Utupe safari yako ulipokuwa, utuambie mambo mengi sana. Latifa, tunaomba tukae sasa na mama Hasani mwenyewe.
Nenda
Ngoja
Vipi
kachemshie chai.
nikamchemshie chai maana namtoka akitoka.
lakini kuna jambo lolote ambalo unaweza kuambia watazamaji?
Mimi jambo lolote kama nilivyokuambia, nampenda mama mkwe wangu na yeye ananipenda. Jamani tunapendana.
Mama Hasani wanakupenda.
Ngoja niende ni
Nenda kachemshie chai mwanangu.
Mama Hasani wanakupenda.
wanampenda wangapi? Wangapi?
Wananipenda. Kina nani?
Husna anakupenda, Latifa anakupenda.
Na kwa unaniharibia mudi.
Basi Latifa anakupenda pia.
Mama, bado nikukangie na mayai
Hata Hasani bana na mayai pia na nani bana
Nikaangia mayai matatu.
matatu.
huko.
Na wewe matatu. Alafu baadaye tutaongeza vitu.
Okay mtazamaji bana, sisi tunabaki na mama yetu Mama Hasani hapa, tuongee naye mawili matatu.
Kuna hela. Usiweke sukari nyingi eh.
Haya mama.
Haya.
Na.